Mjamzito, jambo jema.
Bora hata lingekuwa jambo jema, ingekuwa ni vizuri.
Tena.
Ningeenjoy sana kuitwa baba.
Aha.
Lakini ndio hivyo. Ile mimba sio ya kwangu.
Ah! Nicheke mie Tifa jamani. Na ulipokuwa unatukana mimi kumbe sizai.
Yaani mpaka hata sielewi nimemkosea nini Mungu. Sema mimi nilikuwa na kuomba. Na kuomba usiku mmoja.
Mimi Tifa usiku mmoja mimi na wewe.
Yaani sio kwamba uje kwangu.
Aha.
Yaani nakuomba usiku mmoja tu wa mimi na wewe kuzungumza.
Hapana, unajua Simpepo nakupenda lakini siwezi.
Mama. Sasa mama, yanazungumzika hayo.
Hapana, kwa heri kwanza.
Umesikia Tifa? Tifa, usiku mmoja tu mama.
Hapana, una siku njema. Hapana, siwezi bwana.
Tifa, yanazungumzika mama.
Ulinitukana sana, siwezi, ulinitukana sana.
Usiku mmoja tu.
Siwezi.
Tifa.
Maisha mema.
Tifa.
Mimba, oh mimba,
Lakini ukinipa tu siku moja tu inatosha.
mimba, oh mimba, mimba, oh mimba,
Yaani usiku mmoja tu tunazungumza inaisha. Ah, sawa. Mimba, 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 mimba.
mimba, oh mimba, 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 mimba, oh mimba.
Yaani nakwambia.
Hiyo hasira hiyo mamangu, mbona kachinja kuku mimi sababu ya hasira. Jali natisha ile. Kakako anatisha.
Lakini mpenzi wangu,
Visoda vyenyewe vya jelo jelo lakini vitamu.
oya acha tu.
Ila vya upendo hivi. Baby, angalia usije ukaniua mtoto wa baba mie.
Nakupenda sana unajua.
Niko peke yangu kwetu. Oh.
Hamna bwana.
Sasa hapa mamangu, nitaka niondoke niende kazini.
Kwa nini?
Maana kichwa changu hakikuwa poa kabisa. Tangu sio kwamba Simpepo kaua. Lakini kwa taarifa kwamba eti kwamba hakuwa mtu kwamba ni alichinja kuku tu. Sasa hivi nina furaha zangu zote.
Ilikuwa ni kuku tu mpenzi, lakini leo mimi nahitaji kukaa na wewe. Nahitaji tukae mimi na wewe. Sitaki mimi uende kazini. Nimekuja kwa ajili yako unajua.
Sawa mangu, lakini unajua baada ya tu malengo mzio sina leo, inabidi nipeleke malengo mpenzi wangu jamani.
Usijali. Si unanijua mimi? Si unanifahamu? Nakupa shilingi 50,000. Hiyo nyingine utapika malengo nyingine kwa ajili yako.
Mamangu. Nakupendea hapo hapo.
Unajua tena.
Mpenzi wangu utakuja kuniua mtoto wa baba mie jamani.
Ni isha hapa mbele za Mungu. Nikija kumkuta mwanamke yoyote anakusumbua, wallahi kichwa chake halali yangu.
Mamangu, yani njoo nikwambie kitu.
Sitaki kabisa yani.
Kwa unavyonipenda na ninavyokupenda, siwezi kufanya ujinga wowote ule.
Na kaka mdogo kako sasa. Unaona ile nyumba ile? Ile nyumba imekaa vizuri sana.
Yaani mimi nataka nikujengee nyumba ya mtindo ule, yaani
Shogangu Kaleni upo?
Shogangu nipo.
Poa, mzima Kaleni?
Mzima za utokako.
Shogangu asubuhi mwenzako nilikotoka sasa hivi. Si nimekutana na Simpepo.
Niliokukuta. Umekutana naye tena?
Nimekutana naye njiani. Alikuwa ananiambia eti wewe mke wake ni mjamzito.
Ha! Mungu ametenda.
Ametenda wapi? Bora hata angetenda. Yaani bora angekuwa na mimba hiyo ya kwake.
Hey.
Nasikia sio ya kwake.
Ah. Si yake tena? Kwa hiyo shemeji imebuma.
Mimi na wewe hatujui.
Niambie shoga yangu.
Alafu sasa cha kunishangaza, Simpepo aniambia eti anataka usiku mmoja na mimi.
Kwa hiyo wewe ulimwambiaje?
Sema shoga yangu ndio hivyo nampenda, ila ndio sielewi, nishauri shoga yangu nifanyaje?
Shoga yangu Tifa, mimi nitakukushauri. Achana na yule mtu. Maana kama mara ya kwanza alikuja na aliondoka kwa machamba, alikuchamba kweli kweli. Lakini saizi kukubali tena, utakuona mtu wa ajabu sana.
Lakini nimezama shoga yangu.
Sio kwa upendo huo. Uangalie mtu anakutukana.
Shoga yangu.
Alafu unataka kurudiana naye tena.
Hata sijui nifanyaje. Mimi ni hilo tu shoga yangu.
Mimi ndio ushauri wangu huo hapo shoga yangu. Nataka nikushauri, achana naye. Hakufai.
Basi mimi nikuache, kazi njema.
Haya shoga yangu, mimi nipo.
Haya poa, bye mwaya.
Haya karibu shoga yangu, achana naye huyo hakufai. Achana naye kabisa.
Lakini si uingie ndani.
Ndani siwezi kuingia mamangu.
Kwa nini?
Umeshaharibika bwana.
Imeharibika kiaje? Hapo mtaongeleaje?
Hapana bwana.
Ingia ndani basi.
Hapana, Sofi, siwezi kuingia ndani bwana. Kwanza yuko wapi?
Hayupo, yupo kazini.
Yupo kazini?
Ndio.
Sasa mama sikia. Ishu tayari ishavurugika. Tufanyeje hapa?
Aya, sawa. Kwa tunafanyaje? Mume wangu anataka kuambia ukweli. Na mimi nataka nimwambie kuwa mimba ni ya kwako.
Sofi, usijaribu mamangu, nakuomba.
Sasa nisijaribu mimi nitafanyaje?
Utaharibu mama, utaharibu.
Nitaishi maisha gani?
Sikia mamangu, nipo tayari kwa chochote kile kukupatia wewe, ila tu mtoto mama, usitoe mimba. Tafadhali nakuomba usitoe, tafadhali Sofi, nakuomba. Na usimwambie kabisa. Tafadhali.
Uko tayari kwa chochote kwa kutegemea hela za wifi yangu?
Hizo hizo, ndakukonga hizo hizo. Alafu mama, mimi kitu sina. Mimi nitakupa pesa hizo hizo za utegemea. Usinielewa.
Naona umekaa mlangoni. Pisha nipite.
Lakini simpepo.
Nipishe nipite.
Mimba, oh mimba, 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 mimba, oh mimba.
Umepaka mafuta gani? Mbona yananuka sana?
Mimba inanichanganya, mimba, mimba inanivuruga, ya simpepo au kitasa, mimba inanifanya nalia sana.
Ina maana mimba akupe mwingine, alafu uje unichukie mimi, si ndio?
Dunia imeniangukia,
Lakini
Lakini nini?
dunia imenielemea. Oh mimi,
Ina maana umeshindwa kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane.
Sikia. Natoka naelekea kazini.
Mimba, oh mimba,
Nikirudi
Mimba, oh mimba,
Lazima uniambie hiyo mimba ni ya nani. Vinginevyo nadhani unazijua hasira zangu
mimba inanichanganya.
zikipanda huwa zinakuwaje.
Mimba, mimba inanivuruga.
Kwa hiyo jihadhari.
Simpepo.
Simpepo nini?
Ya simpepo au kitasa.
Nilichokiongea kifuatwe hivyo hivyo.
Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh mimi, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane. Mimba, oh mimba,
Mwanangu, jisikie kwa nyumbani.
Asante mama. Vipi, mbona umekaa ni mnyonge hivi?
Hapana mwanangu, ni mambo ya dunia tu yanapita.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo mwanangu?
Jana wakati nimekaa pale dukani kwangu, alikuja Tifa. Huyo mke wa Simpepo, kabla hajawa na Sofia. Akaja akaniambia kuwa Sofia ana mimba.
Sofia mwanangu? Binti yangu mimi?
Huyu huyu ana mimba.
Asante mwanangu. Nimeona binti yangu kwa mjamzito. Nilikuwa nawaza sana mwanangu jua hili.
Lakini kingine mama cha kukushangaza, hiyo mimba sio ya Simpepo.
Inakuwaje sio Simpepo?
Ndio hivyo mama, mimba sio ya Simpepo.
Wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Si nilimwambia huyo Tifa jana kaja dukani kwangu, ndio kanipa hizo habari. Ndio kaniambia kuwa Sofia ana mimba na mimba sio ya Simpepo.
Tifa kajuaje?
Tifa alikutana na Simpepo, Simpepo ndo kampa hizo taarifa na Tifa akanifikishia mimi.
mimba inanichanganya. Mimba, mimba inanivuruga. Ya simpepo au kitasa. Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh mimi, mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane.
Alo Dela. Shogangu, naomba uje sasa hivi.
Mimba, oh mimba, mimba, oh mimba,
Nakuomba sasa hivi. Amna, nakuomba uje tu sasa hivi. Aya, sawa.
mimba inanichanganya. Mimba, mimba inanivuruga. Ya simpepo au kitasa. Mimba inanifanya nalia sana. Dunia imeniangukia, dunia imenielemea.
Watoto wananichanganya.
Oh mimi,
Haya mama, kaa na binti yako. Muulize kweli ana mimba? Na mimba hiyo kweli ya Simpepo?
Taka naye mwanangu, tamuuliza. Lakini kidogo ananichanganya kwa sababu matatizo juu ya matatizo. Haya mwanangu.
Haya mama, endelea kaa naye, ongea naye vizuri. Akwambie kama ni kweli hiyo mimba ya Simpepo.
Karibu. Karibu dada.
Haya mama, asante.
Sofia kamsaliti mumewe, sura yangu utaweka wapi mimi?
Kwa Simpepo. Nitamwambia nini Simpepo? Au kaka yake akijua haya na venye hatuelewani muda wote kelele. Taweka wapi sura yangu mimi jamani? Hawa wanaume tunaobadilisha kila siku, madhara yake ndio haya. Nijisikia uchungu sana ya wanangu. Sijui akijua kaka yake itakuwaje.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, ya Simpepo au kitasa, mimba
Mungu.
Unajua bwana,
inanifanya nalia sana,
unajua blaza,
dunia imeniangukia, dunia imeni.
sasa imefika muda wa kusema kukwambia. Sikutamani kumwambia mtu yeyote hichi kitu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, si inazidi tu kuumia. Ni kuhusu ndoa yangu. Unajua mpaka sasa sielewi nijiweke kwenye kundi gani, maana mke wangu ana ujauzito na huo ujauzito si wa kwangu. Yaani najiuliza ni kosa gani ambalo nimemkosea mke wangu mpaka afanye hicho kitendo. Sijapata majibu. Yaani naomba unishauri nifanye kitu gani? Nifanyaje? Aidha nimuue au nimwache au nimpeleke nje akatoe ujauzito.
Basi kwani wewe umejuaje mimba kama sio ya kwako?
Kuna siku alikuwa kaiacha simu yake. Mimi wakati napekua nilikuta namba alikuwa bado hajaisimu. Na nilikuta wanachati. Na ndo hapo ambapo walikuwa wanaambizana kwamba mke wangu mimi ana mimba ya huyo mtu. Na mpaka sasa hata sielewi huyo mtu ni nani, na mke wangu amekataa kuongea kabisa kwamba ile mimba ni ya nani.
Mimba inanichanganya, mimba inanivuruga, ya Simpepo au kitasa, mimba inanifanya nalia sana, dunia imeniangukia, dunia imenielemea. Oh, mimi mimba imefanya watu wazozane, mimba imefanya watu wagombane, mimba, oh.